Yesu kipindi yupo kwenye huduma zake alikuwa achagui watu wa kuwahudumia, kwamba huyu ni malaya siwezi kumsaidia, kwamba huyu ni mvutaji wa bangi siwezi kumsaidia, kwamba huyu ni baamedi siwezi kumsaidia, huyu ni mamalishe, huyu sijui ni... Hapana. Yesu alikuwa anatembea katika masinagogi au katika sehemu ambazo anaamini hapa kuna wahalifu, hapa kuna makundi maovu, hapa kuna watu wanafanya umalaya, hapa kuna watu wanafanya hiki, ili aweze kuwabadilisha na kuweza kumtumikia yeye katika viwango vya juu, na sio kuwakatisha watu tamaa wasiingie kwenye nyumba za Bwana eti kwa sababu ya mionekano walionayo. Hii kitu nakataa sana na mnakosea sana mapasta ambayo mnakuwa na kauli hizi katika makanisa yenu, kuwabagua watu ambaye kwamba wana muonekano fulani kwamba labda ni rastas, hataki kuingia nyumbani kwa Bwana, kwamba yeye amenyoa kiasi gani hataki kuingia nyumbani kwa Bwana, kwamba yeye ana mavazi gani hataki kuingia nyumbani kwa Bwana, au yeye ana muonekano gani hataki kuingia nyumbani kwa Bwana. Hii mnakosea sana na mnafeli kila wakati, na sijui mnakuwa mawape mapasta. Nyinyi kama mapasta mmepakwa na mafuta, mmepakwa mafuta na Mungu kwamba mje mwahudumie watu wengine. Sasa wewe kama pasta, zina maana wewe tayari ni mchungaji, wewe ni mtumishi ambaye unatakiwa uchunge kondoo zako. Pokea watu wako kama walivyo na sio kubagua. Utampata wapi mtumishi ambaye amekamilika miaka ya leo?
Ngumu.
Sijui kama naeleweka vizuri kwamba mtu amekamilika ana sifa zote kihuduma, sijui kinini, kiinjili, sijui anatangaza kila kitu kwa hajachafuka. Nani?
Wote ni wachafu.
Na ni wachafu zaidi, hasa mapasta.